Hello, habari. Kwa majina naitwa Dr. Merry, mimi ni mtabibu wa tiba asili na mitishamba. Karibu sana katika chaneli hii ambapo utajifunza mambo mengi kuhusiana na tiba asili na mitishamba, mambo mengi ya asili. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii na mara ya kwanza unaungana na mimi katika darasa hili, ninakuomba usubscribe, share video hii na pia nakuomba utazame video hii mpaka mwisho ili uweze kujifunza kile ambacho unakiona katika hii video na ujue matumizi na ni nini kinaenda kutokea katika video hii. Mpendwa mtazamaji, mimi si jambo, namshukuru Mungu tunaendelea na madarasa na tunaonana tena katika madarasa yetu ambapo leo tutajifunza vitu vingi vinavyohusiana na vitu vya asili au viumbe. Kama kawaida, katika hii video unayemuona hapo anaitwa kinyonga. Kinyonga ni mdudu ambaye ni wa maajabu, ni mdudu ambaye ni wa kubadilika rangi kulingana na maeneo ambayo yupo. Kwa hivyo kinyonga anabadilisha rangi zote unazozijua wewe katika huu ulimwengu. Kwa hivyo kinyonga ni tajiri wa rangi. Kinyonga bwana ni mtu ambaye sio wa kuaminika, maana kinyonga anaweza kakaa sehemu ambayo akabadilika rangi na akakaa sehemu ambayo watu wapo au mazingira yapo. Kwa hivyo kinyonga unayemuona hapa yuko katika mmea wa mbaazi, unamwona katika rangi ya kijani, lakini kinyonga huyu huyu akikaa kwenye kijivu anakuwa wa kijivu. Kinyonga huyu huyu akikaa kwenye rangi nyekundu anakuwa mwekundu. Kinyonga ana sifa nzuri na sifa mbaya pia. Pia kinyonga huyu huyu anatumika katika kubadilisha kauli, na kinyonga huyu anatumika katika mambo mbalimbali ya tiba na uchawi pia. Kinyonga unayemuona huyu anatumika katika kinga. Kinyonga huyu huyu unayemuona katika hii video anatumika katika kumrudisha mwizi ambaye kaiba vitu vyako, basi kinyonga huyu huyu anatumika kumrudisha mwizi. Kinyonga huyu unaomuona anatumika katika kumkamata mchawi. Kwa hiyo ana faida nyingi nyingi sana ambazo siwezi kuzieleza na nikazimaliza zote. Lakini pia tutaenda kujifunza kinyonga bwana anatumika katika kumpofusha mtu. Ukitumia vitu vya kinyonga kuanzia ngozi pamoja na kichwa cha kinyonga ukatengeneza unga wake, ni rahisi sana kumpofusha mtu. Hutumika katika uchawi wa upofu. Kinyonga huyu huyu unayemuona ana maajabu mengi kweli kweli, lakini leo tutajifunza kitu kimoja tu. Kinyonga anatumika katika familia kumbadilisha mtu tabia. Kinyonga huyu huyu unayemuona hapa tunatumia katika kubadilisha mtu tabia katika familia, kwa hiyo kumfanya mtu awe na roho mbaya. Kwa hiyo kinyonga anatumiwa na wachawi katika kumbadilisha mtu tabia, akawa na roho mbaya, akawa na tabia mbaya, anabadilika mtu kabisa. Kwa hivyo kinyonga huyu huyu unamuona ana matumizi mengi sana ya kiroho na ya kawaida na sio ya kawaida katika ulimwengu wa kiroho. Kinyonga huyu huyu ni kiumbe ambaye unaweza ukamfunga sehemu akishakauka na ukaenda kumdondosha sehemu ambayo labda ni njia panda. Kinyonga huyu anaweza akafarakanisha watu wakawagombana, wakabadilika, watu wakabadilika, wakawa hawaelewani tena. Kinyonga huyu unayomuona katika hii video. Kwa hivyo huyu kinyonga ni kiumbe ambaye ni ana maajabu mengi sana, ambayo mengi siwezi kuyataja yote nikayamaliza, lakini kinyonga huyu huyu unamuona ana sifa nyingi, ana sifa nyingi na ana matumizi mengi sana ya kiroho. Mpendwa mtazamaji, nakuomba ushare video hii na wengine waweze kupata elimu hii ya kinyonga na kumjua kinyonga, matumizi yake na ana faida gani kiroho na tunamtumia kwa nini na kwa nini kinyonga anatumika. Kwa hivyo katika matumizi ya viumbe katika mambo ya kiroho, tiba pamoja na uchawi, kinyonga ni kiumbe ambaye anahusika pia katika kumtengeneza mtu kwa namna unavyoweza wewe, katika kumhamisha mtu, katika kumzuru mtu, katika kumfanyia mtu chochote unachokitaka wewe. Kwa hivyo kinyonga ni kiumbe ambayo ni hatari, Na kinyonga pia ni kiumbe ambaye ana nguvu kubwa ya kiroho na kiumbe wa maajabu sana sana ya kiroho. Naitwa Dr. Merry, mimi ni mtabibu wako wa asili na mitishamba, na tuendelea na utafiti wa vitu vingi vya kiroho, vitu ambavyo utavijua hapa vinakuja na vinaendelea kuja. Wewe ambao unasumbuliwa na changamoto katika biashara, kazi, mahusiano, pesa huipati, pesa haikai, ukitafuta pesa haionekani, basi karibu sana katika ofisi zetu. Tunapatikana Dar es Salaam, Buza kanisani. Utatupata katika mawasiliano haya. Hebu andika namba alama kujumlisha 255 787 23 20 81. Utaweza kunipata WhatsApp na kawaida. Kwa hivyo takusaidia vitu vingi, changamoto ambazo unakutana nazo katika jamii na kadhalika na kadhalika. Karibu sana, tutaonana katika darasa lingine. Naitwa Dr. Merry, mtabibu wako na kipenzi chako.